Wanaume mko na pesa. Hii tabia mko nayo kutumia pesa zenu kuspoil maex wenu, kuharibu maex wenu, kuwapea pesa, alafu mkiachana nao nakuja kutusumbua sisi, mtaachana naye. How comes ex wako umeachana na yeye wakati mimi napatana na yeye hata wiki jaisha nafika Saturday ananiambia nimtumie 10K. Nimpe 10K itoke wapi? Kwani kuna nyumba yenye alikuwa amenipea mashamba alikuwa amenipea na deposit na mlipo mdogo mdogo. Hiyo tabia mtaachana nayo. We kama ni mwanaume, we kama ni jali ama we ni boy na uko na pesa, hatukatasi, pesa ni zako. Yeah, hizo pesa ni zako. Lakini utatumia pesa yako kuspoili wanawake, alafu wakati tunakuja kuwaoa wanakuja kutusumbua sisi. Hiyo sisi kama wanaume. Kitu yenye sisi tunaruhusu wewe kupea mwanamke ama huyo ex wako hatutakataa ni mapenzi. Kama ni kisu wewe pia yeye, si hapana katasa wewe. Kama ni mapenzi ni nini, kama ni nini, pia yeye, si hatutakatasa wewe. Sababu akikuja kwetu sisi mapenzi tutapea yeye, kama ni hiyo kisu tutapea yeye. Lakini sio pesa. Alafu nyinyi ladies, kama umeachana na ex wako na alikuwa na pesa, hapana kutumia kuja kusumbua sisi. Sisi hapana kuwa na hiyo pesa. Wewe kaa nitakupea 100 shukuru. Hiyo 100 ni pesa. Hiyo pesa hujapewa na nyanya yako na hujafanyia kazi. So hiyo tabia ya kusema ati ex wako alikuwa na pesa sasa unatusumbua sisi, sisi hapana taka. Hiyo sio tabia mzuri. Inafaa kama hatuna pesa mtuelewe. Sasa sisi wenye hatuna pesa tutaoa nani? Hapana kuharibu wanawake wote. Ati ex. Wale maex wenu wanatusumbua sana. Na si mimi, vijana wote hii Kenya mzima walinipigia simu wakaniambia vile mnawafanyia. Ala, na hiyo hatutaruhusu bwana. Hey.